Wadau na wadakuzi, huwezi amini kile ambacho diehard fan wake Raila Odinga amekifanya, na ni kitendo ambacho hakijawahi shuhudiwa na mtu yeyote, na ako na roho juu kwa sababu si wote wanaweza pay tribute kwa Raila Odinga hivyo. Huyu kaka amekuwa supporter number one wake Raila Odinga, na kifo chake kiliweza kumshtua na pia kikafanya akaamua yeye kufanya kitu ambacho atakuwa akikikumbuka. Na huyu kaka alienda mbele na kuchorwa tattoo ya portrait yake baba kwenye mkono wake, na ilikuwa way of him kushow respect na pia kumkumbuka kwa mambo makubwa ambayo ametendea nchi, kwa kushape Kenyan politics, kwa kuchangia pakubwa hii demokrasia ambayo tunaienjoy na mambo mengine. Na kifo cha baba kiliweza kuwashtua wengi, not only here in Kenya, Afrika yote na Ulaya kwote, kwa sababu alikuwa mwanasiasa ambaye alikuwa anabeba watu kwenye moyo wake, na alikuwa anafanya jinsi awezavyo kuweza kucreate unity among Kenyan peoples na si kwa divide. Ndiposa mliweza kuona wakati ambapo serikali ya Ruto ilikuwa na msuko msuko baada ya Gen Z kwenda streets na kudemonstrate, yeye aliweza kujitokeza pale na kuweza kutuliza hayo maandamano. Na kitu kingine baba anavuniwa ni kwa sababu yani alikuwa mcheshi, alikuwa mtu wa vitendawili, na baada ya kifo chake tumeona kwamba misemo ya kwake hivi sasa inachipuka pale na kuonyesha jinsi ambavyo alikuwa anapendwa. Watu wameenda mbele na kupiga tribute songs kwake, na hii ikaweza kupelekea pia huyu kaka anayefahamika kama Kawanjiku pale TikTok kuchora tattoo yake Raila Odinga, na ni kitu ambacho yenyewe kimefurahishwa ama kimepewa hongera na wale ambao wanamsupport sana Raila Odinga, kwa sababu imeonyesha kwamba huyu kaka alikuwa diehard fan wake Raila Odinga. Wadau, wacha tuweze kuangalia jinsi ambavyo Wakenya waliweza kucomment pale about this guy kutattoo picha yake Raila Odinga. Walikuwa na haya ya kusema. Shelly Cynthia akasema hata uchore aje ya Kibaki hatuchori. Na kuna huyo anaitwa Brandit alisema actually drawing tattoo in memory of the dead is a sin. Alfie akasema alafu siku usikie aki whisper joy joy. Money Talk akasema hii ni ufala. IK Wajaluo jinga itaisha lini? Lakini akasahau kwamba huyu ambaye amechora tattoo ni Mkikuyu anaitwa Kawanjiku. Na Rinjui akasema kama watu wake hawawezi chora tattoo yake, we nani kiongozi? Na Just Call Me Leslie akasema walai, hii ndio tunaita respect, innocent people rest in peace. Evidence yenyewe. Juba 2025, Kenyan loves Raila so much, but why they never voted him as their president? Baros Ke, hata ukikuta naye utatoroka. Who is Pinky? I love Raila but you love him more than I do. I accept. Na Emanis akasema Leviticus 19:28, do not cut your bodies for the dead or put tattoos marks on yourself. Na Agumba akasema what if at the middle of the night you wake up and you find him by your side? Na kuna anaitwa Malo alisema hata mamako huwezi mchora hivyo. Binti Kisirani, I love Raila but hii nayo you loved him more. Na wa mwisho akaitwa Remi akasema the script says there's no connection between the dead and the living. Guys, what's your comments about this diehard supporter of Raila Odinga who went ahead and drew a tattoo of him kwenye mkono wake?